Zaidi ya bilioni 2. Shwalesbab Kakol katika kushughulikia madeni hayo alionana na meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kilimanjaro akitaka kupitishiwa maombi ya msamaha wa kodi wa kampuni zake, na akaahidi kutoa dola za Kimarekani 2,000 kwa meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro Msafiri Lameck Mbibo ili aweze kufanikisha maombi yake hayo. Baada ya kujiridhisha na uchunguzi wa awali, mtego uliandaliwa na kufanikiwa kumkamata akiwa anatoa fedha hizo kwa meneja huyo wa TRA mkoa wa Kilimanjaro. Rai yetu kwa watumishi wa umma na Watanzania kwa ujumla ni kuwa na moyo wa kizalendo wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kama alivyofanya meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro Msafiri Mbibo.